Nafasi njema ameweza kunipatia ili tukasikie neno pamoja na tukaweze kubarikiwa pamoja.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Masaa imesonga, lakini kwa dakika chache najua kile Mungu amekusudia kifike kwetu kitaweza kutufikia.
Ndio. Amen.
Nataka tusuingie kwa neno direct.
Ndio.
Jenga tusomee Genesis. Tutasoma Genesis
Genesis 50.
37, tuanze na 37 verse 18 to 20. Genesis 37 18 to 20. Genesis ni Mwanzo
37.
37 18 mpaka 20.
Na tusome. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Tusomee 50. Genesis 50 verse 20.
Genesis 50.
Ya pili ni Genesis 50 verse 20.
50 verse 20 nasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo verses zimebaki, tutaendelea kusoma polepole.
Ndio.
Lakini kuna kitu nataka nikujulishe siku ya leo.
Yes.
Ibada ya leo iko na neema kubwa sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada ya leo sio ibada ya kawaida.
Amen.
Na wale wako tayari hawatatoka kwa ibada mikono mitupu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko tayari kupokea hautatoka mahali hapa mikono mitupu.
Amen.
Na neno la siku ya leo ni kwamba Mungu atakutetea.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako katika hii maisha wanapitia changamoto sana.
Ndio.
Na changamoto wanazozipitia zimesababishwa na watu wengine.
Yes. Ndio. Ndio.
Na wale watu waliofaa kuwatetea hawako.
Yes.
Yule mtu alifaa kukutetea hayuko.
Ndio. Yes.
Huenda mzazi wako ndiye alifaa kuwa anakutetea, lakini saa hii mzazi wako hayuko.
Ndio. Amen.
Huenda ni bwana yako anafaa kuwa anakutetea, lakini bwana yako hayuko.
Ndio. Yes.
Lakini niko na ujumbe wako siku ya leo.
Ndio.
Wale ambao wanakaa ni kana kwamba hawana kuwatetea, Mungu anasema kwa ibada ya leo atakuja na atasimama na wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Wale ambao wamekosa mteteaji, Mungu atasimama na atawatetea.
Ndio. Amen.
Hakuna mtu anakutetea, hakuna mtu anasimama na wewe.
Ndio. Ndio.
Hata wakati unakumbwa na magumu, hata wakati umewekelewa makesi, hakuna mtu wa kusimama na wewe.
Yes. Ndio. Ndio.
Jehova akaniambia niambie watu wake wale hawana mteteaji, yeye atawatetea.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Na kwa ibada ya leo, wewe umeketi mahali hapa, watu wamesababisha ukapitia huzuni, watu wamesababisha ukapitia uchungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nina ujumbe leo, Jehova anasema atakutetea.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya wiki wanafunzi akanikujia akaniambia mambo anayoyapitia, hata mzazi wake hamupendi, hata watu wa ndugu zake hawamupendi.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nikakosa jambo la kumwambia sababu alikuwa amejawa machozi.
Ndio. Yes.
Nikakwambia mtoto, Jehova atakutetea, Mungu atakutetea.
Ndio. Amen. Amen.
Nikikaakaa kidogo, mwingine akakuja, mama Anamwambia, heri ningekuavya, heri ningeavya mimba yako.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yaani ni mzazi wake wake wa kumzaa, lakini anamwambia, heri ningekuavya wewe ukiwa mimba.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nikamwambia mtoto, kile kiko ndani yako ni kikubwa sana, na akingeruhusu mimba yako iavye, akingeruhusu mama yako akuangamize.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Na leo ninakuambia wewe uliyeketi mahali hapa, watu wamekuchukia, watu wamekukataa, lakini Mungu anasema, nitakutetea, nitasimama na wewe.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Before Reverend anipigie, nilikuwa na burden sana, sababu inauma sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Mzazi wako aliyekuzaa anakuambia heri ningekuavya.
Ndio. Yes.
Na huyo ni mtoto wa miaka 15.
Ndio.
Anaambiwa na mzazi wake hivyo.
Yes.
Na mtoto mwingine akakuja, ako na kesi ya kukataliwa.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa form 3.
Ndio.
Nikasikia kuna mzito inakuja kwa roho yangu.
Ndio. Ndio.
Baba, tetea hao watoto.
Amen.
Na wiki ikiendelea, Mungu akaniambia, hata wakati utakuja, siku ya Jumapili, waambie watu wangu, mimi nitawatetea.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ambia watu wangu, mimi nitawatetea.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Mungu atasimama na wewe.
Amen.
Hata kama yule alifaa kukutetea aliondolewa kwa njia yako, hata kama bwana yako hakutetei kwa hiyo ndoa, unapigwa na sista zake, unapigwa na wazazi wake, na bwana hakutetei, anasaidi na upande mwingine.
Ndio. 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 Yes.
Hauko peke yako, hauko peke yako.
Ndio. Amen.
Yesu atakutetea.
Amen.
Hata kama ndugu zako wamekataa kusimama na wewe, hata kama watu wenu wamekataa kusimama na wewe, kuna ujumbe leo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mungu atakutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamchukia Yusufu sababu alikuwa muotaji, yaani alikuwa muonaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui umechukiwa kwa nini, sijui kwa nini wamekuchukia, sijui kwa nini hawakupendi, lakini huyu Yusufu alichukiwa sababu ya kuota.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na baba ya Yusufu hakuwa na makosa, hakuwa amekosea yeyote, hata alikuwa mtoto innocent, lakini ndugu zake, sababu ya ndoto zake, wakamchukia Yusufu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walipomuona, sababu ametumwa na baba yao, ametumwa na baba yao, aende akawaangalie jangwani, mahali wanafuga mifugo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yusufu alipotumwa na baba, kiroho safi alienda, na hata alipoenda akawakosa, aliulizia, sababu ndani yake hakuwa na ubaya na yeyote, lakini anaowatafuta wanamtafuta wamuue.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Walipomuonea Yusufu kwa umbali, akaona wameketi kikao, wote wameketi chini.
Ndio. Yes. Yes.
Walipomuonea kwa umbali, katika kikao chao, wakasema, kamuonaji kale kamutu kanaota, ni kwako kanakuja.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na mara hiyo hiyo wakaamua kesi yake.
Yes. Ndio.
Yaani kuona Yusufu tu, wakaketi chini, wakamuamulia kesi.
Ndio. Amen. Ndio.
Mimi nataka nikuambie, kesi yako leo haitaamuliwa na maadui zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Kesi yako haitaamuliwa na wachawi.
Ndio. Ndio.
Kesi yako haitaamuliwa na mapepo.
Yes. Ndio.
Kesi yako,
Ndio.
mimi sijui ni kesi ya aina gani, lakini mimi nimekataa.
Ndio. Yes.
Kesi yangu mimi haitaamuliwa na maadui zangu.
Ndio. Ndio.
Yaani wanachukia Yusufu, na walipomuona kwa umbali, wakakalia kesi yake chini.
Ndio. Yes. Yes.
Kesi yangu ninasema haitakaliwa chini na wanaonichukia.
Ndio. Ndio. Wewe.
Hiyo kesi yangu haitaamuliwa na wanaonipinga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umewekelewa, hiyo kesi ya kuwekelewa haitakaliwa chini na maadui zako, sababu Mungu anasema atakutetea, atakutetea, atakutetea.
Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo huwezi ukatoka mikono mitupu.
Ndio.
Hata kama wamekuwekelea nini, hiyo kesi hawataiamua.
Yes. Ndio.
Kukaa chini watakaa.
Ndio.
Mimi sitazuia wakae.
Yes.
Wacha wakae.
Wakae.
Sitazuia waongee.
Ndio.
Wacha waongee.
Waongee.
Lakini uamuzi hawatatoa.
Ndio. Amen.
Lakini uamuzi hawatatoa.
Ndio. Amen.
Mimi sitazuia wakunywe chai.
Ndio.
Wacha wakunywe chai.
Yes.
Wacha watumie mali.
Ndio.
Wacha watumie pesa.
Ndio.
Na waongee.
Ndio.
Lakini uamuzi hawatatoa.
Ndio. Hey.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Uamuzi wa kesi yangu, maadui zangu hawatatoa.
Ndio. Amen.
Uamuzi wa kesi yangu, mapepo hawatatoa.
Ndio. Amen.
Yaani umewekelewa kakesi ya uongo.
Ndio.
Ukienda kotini, yule jaji yako hapo ni devil worshipper.
Yes. Ndio. Yes.
Hataamua kesi yangu.
Ndio.
Hataamua kesi yangu.
Amen.
Hawezi akaiamua.
Ndio.
Hata simu watapigiana.
Yes.
Wacha wapigiane na waongee.
Ndio.
Lakini kama wananichukia, kesi yangu haiko kwa mikono yao.
Ndio. Yes. Amen.
Kesi yangu iko kwa Mungu.
Ndio. Hey.
Kesi yangu iko kwa Mungu.
Ndio. Amen.
Na Mungu anasema, nitakutetea.
Ndio. Amen.
Nitakutetea.
Amen.
Walipomuona wakaketi kuamua, lakini hawakujua wanayemuamulia
Ndio. Yes.
Ndio.
uamuzi uliwekwa kitambo.
Ndio.
Wanaomkalia chini, uamuzi uliwekwa kitambo.
Yes. Ndio.
Wanakukalia chini sababu ya kazi yako, lakini hiyo kazi yako Mungu aliamua kitambo.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Wanakukalia chini sababu ya ndoa yako, lakini hiyo ndoa yako Mungu aliamua kitambo.
Amen. Ndio. Ndio. Kitambo. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wakamkalia chini.
Ndio.
Yeye ako innocent.
Yes.
Hata anashinda na mtu.
Ndio.
Hata alipowaona, naona alikimbia mbio.
Yes. Yes.
Oh, nimeona ndugu zangu.
Ndio.
Nimeona ndugu zangu.
Ndio.
Kumbe sio ndugu zake.
Yes.
Kumbe sio ndugu zake.
Ndio.
Ni watu walio na mapepo.
Yes.
Kuna watu wa kwenu walio na mapepo.
Ndio. Yes.
Hawataamua kesi yako.
Amen.
Kuna wazazi wako walio na mapepo.
Ndio. Ndio.
Hawataamua kesi yako.
Amen.
Ayayayayayaya.
Yeah.
Hawataamua kesi yako.
Ndio.
Ni sawa ni wenu, lakini wako na mapepo.
Ndio. Ndio.
Ni sawa ni mama yako, hata kama ameongea laana, haitakupata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haitakupata.
Amen.
Ayayayaya.
Amen.
Kama uko innocent, wacha wakae, lakini vikao zao, hey, vikao zao zitavurugwa.
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Amen.
Vikao zao zitaondolewa.
Ndio. Amen.
Vikao zao.
Ndio.
Acha usikie kesi ikiamuliwa.
Ndio.
Kitabu cha Esther Njenga. Kitabu cha Esther. Yaani kuonyesha vile watu wanaketi kupanga kesi.
Yes.
Yaani wanaketi wanakukatia kesi.
Ndio.
Kesi yangu haitakatwa hivyo hivyo.
Amen.
Kesi yangu niko na authority.
Ndio.
Sitapokea kile kinakuja.
Yes.
Nitapokea kile ninataka.
Ndio.
Sababu Jehova ashapanga.
Yes. Amen. Esther.
Kitabu cha Esther chapter 2. Chapter 2 verse 9.
Esther. Esther.
Chapter 3, chapter 3 verse 9, sorry.
Esther 3 verse 9 anasema, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme.
10.
Verse 10. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitamaliza Mordekai na Wayahudi wote.
Yes. Ndio.
Na alikuwa na mamlaka.
Yes.
Na alikuwa na connection.
Ndio.
Hata na mfalme.
Yes.
Akatoka moja kwa moja.
Ndio.
Akaenda kwa mfalme.
Yes.
Akamwambia mfalme, ikikupendeza.
Ndio. Ndio.
Amechukia mtu mmoja tu, akaamua kumaliza wote, akajifikisha mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, ikikupendeza toa uamuzi, useme leo Wayahudi wote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hata Biblia inasema adui wa Wayahudi, yaani Hamani ni adui wa Wayahudi, na anataka aamue kesi, na akaweka file, na mfalme akatoa signature anayoiamua ni ya watu waombaji, kesi anayoiamua ni ya watu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio. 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 Amen.
Ninataka nikuambie, hiyo faili inasainiwa, hiyo faili imewekwa, hiyo faili wanaandaa haitakukula wewe, hiyo faili wanaandaa haitakuangukia.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio.
Wamechukua kitabu wakaweka mihuri, wamekuchukua faili wakaiandika, huyu tutamaliza.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wamechukua faili wakaweka signature, huyu atakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo ninakuambia hizo faili zao zinakuja kunjwa, hiyo faili yao inakuja kunjwa, hiyo faili yao wameiandaa inakuja kunjwa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sijui ni nani ameweka file, sijui ni nani ameinua kitabu, na katika kitabu chake ameandika hukumu yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sijui ni nani ameinua mashtaka, na kwa hayo mashtaka amekuwekelea, akakuwekelea na akasaina, akasema ni kifo.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Mimi nasema leo, hiyo kitabu yao, hiyo kitabu wamekuandikia ya kukuangamiza, hiyo faili wamekuandikia ya kukuua, hiyo faili inaondolewa, hiyo faili inaondolewa.
Ndio. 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 Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi wametoa pesa ngapi, sababu wengine ni pesa wamepatiana ili umalizwe, wengine ni chakula wamepatiana ili umalizwe.
Ndio. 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 Ndio.
Nikiwa kwa madhabahu mahali nimesimama, ninaingia kiroho, ninaondoa faili zote, hizo faili zote za kukuwekelea, hiyo faili yote iondoke.
Yes. Ndio. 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 Eh. Ndio. Ndio. Iondoke.
Leo kuna faili tutaondoa.
Yes.
Leo kuna faili tutaondoa.
Yes.
Mimi nasema kuna faili tutaondoa.
Ndio.
Yaani yale mambo unapitia ni mwanadamu ameketi akapanga upitie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo kilio unalia ni mwanadamu ameketi akapanga ulie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rakazata yadara. Leo ninaitisha moto.
Yes. Ndio.
Hiyo faili itachomeka. Hiyo faili itachomeka.
Yes. Ishomeke.
Hiyo faili itachomeka.
Fire.
Hiyo faili itachomeka.
Fire.
Hiyo kitabu yao itachomeka.
Yes. Fire.
Praise the Lord.
Amen.
Wanaonichukia hawataandika faili yangu.
Ndio. Ndio.
Wanaonidharau hawataandika faili yangu.
Ndio. Ndio.
Kama faili yangu itaandikwa, Jehova ataiandika, ni Mungu ataiandika.
Yes. Ndio. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inafaa iandikwe, wacha Jehova iandike.
Ndio. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Kuna kitu ninakuambia, hata kama wanakutesa usitamani kujiua, sababu kile umebeba rakazataya, kile umebeba kiko na nguvu, kile umebeba kitawaondoa.
Ndio. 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 Thank you, Jesus. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Hey.
Yaani wao ni kamuonaji wanaona, lakini maono wanayoona ni maono ya kimbingu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wanaona kamuombaji, lakini maombi anayoyaomba ni maombi ya kimbingu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninasema leo hawataninyamazisha.
Yes. Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Wamechukua faili wakaandika, na wanaoandika faili ni watu maadui.
Ndio. Yes.
Wakakata ndugu yake, wakasema akifika wacha tumuue.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakamchukua wakamtupa kwa kisima, lakini kwa bahati ya Mungu kile kisima hakikuwa na maji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Angalia, Mungu hataruhusu umalizwe na maadui zako.
Ndio. Hapana.
Amen.
Nataka uimagine kisima kingekuwa na maji, ako kamjamaa akangetokea, kangekufa na kaishe.
Ndio hiyo. Yes. Kangeaga. Ndio.
Lakini Mungu aliruhusu maji yakauke kwa kisima.
Ndio. Yes.
Hicho kitu wameweka ili kikuue, kitakaushwa, kitakaushwa.
Yes. Yes. Amen. Hey.
Yes.
Ni nani ananielewa?
Ndio.
Amewekwa kwa kisima na hiyo shimo haina maji.
Ndio. Ndio.
Hata Biblia inasema shimo haikuwa na maji.
Ndio.
Ni kwa nini shimo haina maji?
Ndio.
Sababu kifo ya Yusufu mwanadamu hawezi akaamua.
Yes. Ndio.
Kifo yako wewe mwanadamu hawezi akaamua.
Ndio. Amen.
Yes.
Amen.
Hata aende wapi hawezi akaamua siku ya kufa kwako.
Ndio. Ndio.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Mzazi anaambia mtoto, "Eri ningekuwa abort."
Yes. Ndio.
Yes.
Mzazi ungepanga siku ya kuzaliwa kwa mtoto, lakini kifo yake hata umupatie sumu, atatapika hiyo sumu na aendelee na maisha.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hata wakienda kwa wachawi, kifo yako hawawezi wakaamua.
Ndio. Ndio. Amen.
Ah.
Hey.
Na unajua ni kwa nini?
Ndio.
Yes.
Sababu you have a great future.
Amen.
Mimi sitakufa nifike kwa future yangu.
Ndio. Ndio.
You have a great future.
Yes.
You have a great future.
Yes.
Wewe utaenda mbali.
Ndio.
Wewe wanayedharau, wewe wanayeongea, wewe wanayekupiga, utaenda mbali.
Ndio. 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 Amen.
Wakijaribu kurusha kombora za kifo, wanaambiwa absent.
Ndio. Amen.
Wakirushia Pastor Ken kombora ya kifo, wakaambiwa hiyo kombora ya kifo, Pastor Ken is absent.
Ndio. Ndio. Ndio.
He is absent.
Yes.
Wakirusha hapa, wananipata kule.
Ndio. Ndio.
Wakirusha hapa, wananipata kule.
Ndio. Ndio.
Wakirusha hapa, wanapata nini ama?
Ndio. Ndio.
Sababu kifo yao hawawezi wakaamua.
Woo. Amen.
Kifo yangu.
Woo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawawezi wakaamua.
Amen.
Haya.
Ndio.
Kesi yako hawawezi wakaiamua.
Yes. Ndio.
Walipomuweka kwa shimo na wakekelea amekufa,
Ndio.
Yes.
mmoja wao wa wale walikuwa wapangaji, sijui kama unaelewa,
Ndio. Yes.
Ndio.
alikuwa anaitwa Yuda.
Yes.
Akawaambia, itatufaidi nini tumuache akufe?
Ndio. Ndio. Yes.
Wacha tumchukue tumuuze.
Ndio. Ndio.
Mimi nakuambia, hao wanapanga confusion itakuja juu yao.
Yes. Ndio. Ndio.
Hao wanapanga.
Ndio.
Yaani mmoja wa wapangaji akajiliwa na mawazo.
Ndio. Yes.
Mimi nasema leo, yule anapanga kesi yangu, confusion after confusion, confusion after confusion, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Wachanganyikiwe. Wachanganyikiwe. Wachanganyikiwe.
Uko hapa unanisikiza, uko hapa unanisikiza, na kesi yako inapangwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao hao wanapanga, wapange vingine, wapange vingine, wapange vingine, wapange vingine, sababu hawatakuweza.
Ndio. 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 Amen.
Wakaingiwa na confusion, tusimuue,
Yes. Ndio.
Yes.
wacha tumuuze.
Yes.
Kumbe kumuuza wanamuunganisha, kumbe kumuuza wanamuunganisha.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hao wanakutakia mambo mabaya, watakuconnect, watakuunganisha.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ayayayaya.
Hey.
Nikuulize kitu, nikuulize kitu.
Yes. Ndio.
Nani alikuwa destiny connector wa Yusufu?
Adui zake.
Wewe si uniambie, ni nani walikuwa destiny connector?
Adui zake. Adui zake.
Maadui.
Walimuuza hadi anaenda kuwa prime minister.
Ndio. Yes.
Hey! Wakipanga kesi yako, wakifikiria ni kukumaliza, kesho wakiamukia, wanakupata mbele, wanakupata mbele, wanakupata mbele.
Ndio. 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 Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakipanga kesi, kesho wanapata faili imebadilika, na faili ikibadilika, wanakupata mbele, wanakupata mbele.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Yusufu alitembea na Mungu.
Ndio.
Mungu ndiye alikuwa mwamuzi.
Ndio.
Akaingia kwa Potifa.
Yes.
Alipofika kwa Potifa, Biblia inasema nyumba ya Potifa ikapanuka sana, sababu Yusufu alikuwa ndani na alikuwa na Mungu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Nikuambie kitu, nikuambie kitu.
Ndio. Yes.
Wakati ndugu zake walimuuza, akaingia kwa nyumba ya Potifa.
Ndio. Yes.
Zile changamoto alikuwa nazo kwao zilikuwa transferred, zikakuja kwa nyumba ya Potifa.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Ameacha changamoto kwao,
Ndio.
Ndio.
ile place ingine alienda,
Ndio.
Yes.
changamoto zile zile
Yes.
Ndio.
zikaingia kwa mke wa Potifa.
Ndio.
Yes.
Kumbe sio watu,
Yes.
Yes.
ni karoho.
Ndio.
Kuna karoho kana kufuata fuata zile changamoto za ushago uko nazo Joska, ile changamoto ya kwenu uko nayo kwa ndoa yenu, hiyo ni karoho.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Na siku ya leo kwa ibada ya ukombozi, ako karoho kana kufuata fuata.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Fire!
Fire.
Yani ametoka kwa shimo, zile shinda zimempeleka kwa shimo, ni kuchukiwa na kuwekelewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipofika kwa Potifa, nyumba ya Potifa ikapanuka juu yake na ikaongezeka, na Mungu alikuwa na yeye.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini bibi ya Potifa akaingiwa na karoho.
Ndio. Ndio.
Hey!
Yes.
Ndio sababu kale karoho kako na ndugu zako kakukuchukia, hata kwa biashara kako hapo,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
hata kwa village kako hapo, hata ukitoka Gishagi uende Nairobi utapata watu wa aina hiyo wako na karoho ya kutaka kukuwekelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini mimi ninasema hata kama kuna karoho, kesi yangu, kesi yangu haitaamuliwa na maadui zangu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakutetea hata kama kuna karoho.
Ndio. Ndio.
Mungu atakutetea.
Ndio.
Mungu atakutetea kwa hiyo ndoa yako.
Ndio. Ndio.
Mungu atakutetea kwa hiyo nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Mungu atakutetea.
Amen.
Akaenda akafika,
Ndio.
Yes.
akawekelewa kesi ingine.
Ndio.
Yes.
Yeye ni innocent 100%.
Ndio.
Nisikize, kuna watu wanapitia challenges na wao wanajua 100% hawajakosea mtu, wanajua wako innocent, lakini zile mambo wanawekelewa ni mambo baada ya mambo, kesi baada ya kesi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha wakuwekelee, lakini hawataziamua.
Yes. Amen.
Ninatabiri kwa ibada ya leo, hawataamua kesi yako, hawataamua kesi yako.
Ndio. Hey. Hey.
Praise the Lord.
Amen.
Akaondoka, akawekwa gerezani.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa gerezani, bado aliendelea kuona, bado aliendelea kuota, bado aliendelea kuota.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hata wakutupe hiyo kipawa yako hawataisimamisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo kipawa ya biashara hata wakuchukie hawataizuilia.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hata wakuongee, kuna jambo mpya ambalo niko nalo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kile kiko ndani yako hakitazuiliwa.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata wakuvunje moyo, kile kiko ndani kitachipuka tena, sababu kile kiko ndani kinabomoa, kile kiko ndani kinapasua.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Nasema leo, kile kiko ndani yako kizaliwe leo, kile kiko ndani kikutetee.
Leo. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Ayayaya, masaa imefika, masaa imefika kwa ibada ya leo, waombaji wa Joska, kile kiko ndani kifanye kazi.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Wacha nikuambie, wakati mwanamke amebeba mimba, miezi 9 ifike, hata mwanamke akatae, mimba itatoka.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Hata akatae, mimba itatoka.
Ndio. Ndio.
Ninasema leo, kile kiko ndani yako kitazaliwa.
Leo. Leo. Ndio.
Hata wakuongee, kitazaliwa.
Ndio. Ndio.
Hata wakuseme, kitazaliwa.
Ndio. Ndio.
Pokea, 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 pokea.
Nimepokea. Nimepokea. I receive it. I receive it.
Aya.
I receive it.
Praise the Lord.
Amen.
Wanaweza wakapiga mwili, wanaweza wakaumiza nyama, wanaweza wakapiga nje, lakini kile kiko ndani, kile kiko ndani kitachipuka.
Ndio. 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 Amen.
Hallelujah.
Ingia kwa shimo, akukuzuilia ndoto, hata kuwekwa kwa jela na kufungwa pingu, akukuzuilia ndoto.
Ndio. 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 Ndio.
Biblia inasema aliendelea kuota ndoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na unajua nini?
Ndio.
Wacha kudharau kile kiko ndani yako.
Wacha.
Wacha kudharau kile kiko ndani yako.
Ndio.
Kweli.
Hata kama nje ni kubaya,
Ndio.
Yes.
kile kiko ndani
Kweli.
Ndio.
kitakutetea.
Amen.
Kile kiko ndani
Ndio.
Kilio ndani.
kitakutetea.
Amen.
Haya ya ya ya.
Hey.
Kile kiko ndani, kama ni uimbaji, hiyo uimbaji itakutetea.
Ndio. Ndio. Amen.
Kama ni maombi, hiyo maombi itakutetea.
Yes. Ndio, ndio.
Kama ni uinjilisti, hiyo uinjilisti itakutetea.
Yes. Ndio, ndio.
Kama ni uaposto, hiyo uaposto itakutetea.
Yes. Ndio. Amen.
Wanaweza maliza nje,
Ndio.
Ndio.
lakini ndani ya waguzi ng'o.
Yes.
Yes.
Na unajua nini?
Ndio.
Ni nini kilitoa Yosefu gerezani na kikampatia promotion?
Yes. Ndio.
Ndio.
Niambie, ni ndoto,
Ndio.
Ndoto.
ni ndoto.
Ndoto.
Yes.
Ile ndoto ilifanya auzwe, ile ndoto ilifanya atake kuuawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo hiyo ndoto ndio ilimtoa gerezani.
Ndio. Amen.
Hiyo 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 tu.
Akaenda ikafika wakati
Ndio.
Yes.
watu wakafungwa,
Yes.
Ndio.
wenye walikuwa wanafanya kazi karibu na mfalme.
Ndio.
Yes.
Walipokuja gerezani,
Ndio.
Yes.
wakapewa connection ya ndoto,
Ndio.
Yes.
wakaota ndoto, na wakiota ndoto, interpreter ako standby, ako pale gerezani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Alipoota ndoto, Yusufu akamwambia, hii ndoto inamaanisha 1 2 3, na inasema ya kwamba mfalme atakutoa gerezani na atakurudisha kwa position yako tena, na utasabu mkubwa tena.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini Yusufu akamwambia,
Yes.
Ndio.
sababu hii ndoto nimeinterpret
Ndio.
Yes.
itakutoa gerezani, ukitoka
Ndio.
Yes.
unikumbuke.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini for your information,
Ndio.
Ndio.
hakumkumbuka,
Yes.
Hakukumbuka.
hakumkumbuka.
Ndio.
Ndio.
Hata Biblia inasema
Yes.
Yes.
alipofika, alipotoka gerezani,
Ndio. Ndio.
Yes.
hakukumbuka Yusufu.
Yes.
Yes.
Kuna watu ulitamani wakukumbuke, kuna watu ulisaidia ukasema watakukumbuka, walipofika mahali walienda wakakusahau, wakakusahau.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha nikuambie, Mungu atasababisha ukumbukwe.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani alimsaidia kuinterpret, lakini hata baada ya kumsaidia hakumkumbuka.
Ndio. Yes. Ndio.
Guess what happened?
Yes.
Mfalme mwenyewe akaota ndoto.
Ndio. Yes.
Hayayaya, yaani kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Ndio. Ndio.
Mfalme aliporudisha yule mfanyikazi wake akaota ndoto.
Yes. Ndio. Amen.
Ninasema leo mahali unafaa ukumbukwe, hao watu wasukumwe, wasukumwe wakukumbuke, hata kama wamekataa, wawekwe kwa kona, wakukumbuke.
Ndio. Eh. Ndio. Wasukumwe. Ndio. Ndio. Oh yes.
Yes.
Hata kama ni nani atatumwa, wache hiyo shida ingie ndani yake, ili leo akukumbuke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati aliinterpret ndoto ya yule mfanyikazi akakosa kumkumbuka, mfalme mwenyewe akaota ndoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wale wamekataa kukukumbuka kwa hizo kazi zao, utasikia wakiulizwa, yule ndugu yako ako wapi?
Ndio. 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 Yes.
Yule dada yako ako wapi?
Ndio.
Itabidi ukumbukwe.
Amen.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafaili kesi ya kumuua Mordekai na wakasema Mordekai wauawe, lakini uamuzi hauna Mordekai, lakini uamuzi hauna amani, hauna mfalme.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wameweka signature, lakini lazima Mordekai angekumbukwa, lazima Mordekai angekumbukwa.
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Niko na Mordekai hapa, amekosa wa kumkumbuka.
Ndio. Yeah.
Mordekai, your time is coming.
Ndio. Ndio.
Your time is coming.
Yes.
Your time is coming.
Yes.
Wakaitana na Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther, akamwambia Esther, sikiza, wewe tu ndio unaweza ukatutetea kwa mfalme, na hata usipotutetea hata wewe utaangamizwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na hata Mordekai, acha njenga tusomee hapo, kuna verse iko powerful hapa nataka usikie.
Jenga soma Esther 4:14, hiyo peke yake 4:14.
Esther 4:14.
Yeah.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa,
Sikiza hapo kwa makini, hii ujumbe ni yako, soma.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada,
Ehe. Ehe.
msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamizwa pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia hata usipokutukumbuka msaada utatoka kwa njia zingine.
Ndio.
Na ukisoma chapter 6, Biblia inasema ya kwamba mfalme akiwa kwa palesi yake, pale pale alitengenezea kesi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Akiwa pale akaitisha kitabu, kitabu cha kumbukumbu, kikaitishwa tena, akaitisha faili ingine.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yaani hakujua, aliandika faili ya kifo, akaitisha faili ingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Na ile faili ilipokuja, mfalme akafungua.
Ndio. Yes.
Alipofungua page 1, akaona kuna mtu alisaidia mfalme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akauliza, huyu kijana alisaidia mfalme, alifanyiwa nini?
Ndio. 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 Ndio.
Wafanyikazi wake wakamwambia hakuna.
Yes. Ndio.
File mfalme akainua file, akasema leo huyo kijana atukuzwe, huyo kijana akumbukwe.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Yaani mfalme akatoa faili ingine.
Ndio. Amen.
Mfalme akatoa faili ingine.
Ndio.
Ya kwanza imeandikwa.
Yes.
Yule yule aliweka kindole faili ya kwanza, akatoa ingine.
Ndio. Yes.
Ninasema leo faili ingine ipatikane.
Ndio. Amen.
Faili ingine ipatikane.
Ndio.
Faili ingine ipatikane.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba yako, ile faili ya kwanza waliokuwa wanafungua, hiyo faili ya kwanza iraruliwe leo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo faili ya mapepo, hiyo faili ya kukuangamiza iondolewe.
Ndio. Ndio. Iondolewe.
Hiyo faili chafu iondolewe.
Ndio. Iondolewe.
Inua mikono yako, sema faili ya mapepo, faili ya shetani iondolewe, iondolewe, iondolewe.
Ndio. Faili ya mapepo. Faili ya shetani. Iondolewe. Iondolewe. Iondolewe.
Haleluya!
Amen.
Ile faili ya kwanza wakatupanisha, wakachukua faili ingine, faili iko na upako, wakachukua ingine iko na upako, hiyo faili wachukue ingine iko na upako, na kwa hiyo faili wewe ukumbukwe, kwa hiyo faili wewe ukumbukwe.
Ndio. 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 Ndio.
Waliandika kifo kwa faili ya kwanza, faili ya pili wewe ukaishi.
Yes. Ndio. Ndio.
Oh! Kuna faili inakuja, hiyo faili inakuja, ukumbukwe, ukumbukwe, ukumbukwe.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen. Yes.
Faili ya Reverend iko na upako.
Ndio.
Oh, haleluya!
Amen.
Kuna faili inakuja, kuna faili inakuja, hiyo faili inakuja ni ya kukutetea.
Ndio. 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 Amen.
Waliinua vitabu wakakuweka chini, lakini leo faili ingine iinuliwe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hiyo faili ilipoinuliwa, mfalme akaitisha, akauliza ni nani yako kwa malango?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaambiwa ni Haman.
Ndio.
Hamani akaitwa.
Yes.
Hamani akaambiwa kuna mtu anafaa kutuzwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Yule alisababisha faili ya kwanza ikaandikwa, ndiye amekuwa consultant mara ya pili.
Yes. Ndio.
Unanielewa kweli?
Amen.
Yule aliandika faili ya kwanza ya kifo, akaitwa, akaulizwa, wewe, kuna kakijana kako hapa, Kuna mtu amefanyia mfalme mazuri.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati mfalme alikuwa vitani, hakuweza kukufa.
Yes. Ndio.
Huyo mtu afanyiwe nini?
Ndio.
Yule aliandika faili ya kwanza akabadilisha.
Yes.
Haya,
Amen.
Ile moshene ya kwanza, ile moshene ya kwanza ya Mordekai ya uwawe, ni Haman alipeleka,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
na moshene ya pili ya Mordekai asaidike, ni Haman alipeleka.
Yes. Ndio. Ndio.
Na unajua nini?
Yes.
Mfalme akifungua kitabu, Hamani hakuwa ndani, alikuwa nje kwa malango.
Ndio. Yes. Ndio.
Mfalme akauliza, ni nani ako kwa malango?
Ndio. Yes.
Akaambiwa ni Haman.
Ndio.
Akasema muiteni hapa ndani.
Yes.
Alipoitwa ndani, akaleta moshene.
Ndio. Yes.
Yeye anasema moshene na ajui moshene inaendea nani.
Ndio. Ndio.
Alifikiria ni yeye.
Ndio.
Alifikiria ni yeye.
Ndio.
Kwa hivyo akasema mambo mazuri mazuri.
Yes.
Wale waliongea mabaya wabadilishe wao.
Ndio. Ndio.
Wale waliweka signature wabadilishe leo.
Yeah. Ndio.
Wabadilishe leo.
Leo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule mfalme alisema Yusufu awekwe gerezani.
Ndio. Ndio.
Yule yule mfalme ndiye alisema leteni Yusufu.
Ndio. Ndio.
Leteni Yusufu.
Ndio.
Kumeharibika.
Ndio.
Leteni mfungwa. Ah!
Hey.
Mfalme yani akilio Mungu atakutetea.
Amen.
Mungu tu akutetee.
Ndio.
Mungu tu akutetee.
Amen.
Mungu akutetee.
Ndio.
Ile faili ya gereza ni mfalme alisaini na akaweka kidole.
Ndio. Yes.
Ayayayaya.
Yeah.
Yule yule mfalme akaoteshwa ndoto, wadui zako wasumbuliwe, waanze kusumbuliwa saa hii, saa hii, waanze kukutafuta, wakutafute.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio, pokea, wanakutafuta, wanakutafuta, wabadilishe.
Ndio. Ndio. Amen.
Wao wenyewe wabadilishe, wao wabadilishe, wao wabadilishe.
Yes. Ndio. Ndio.
Ninasema wale waliandika mambo mabaya kunihusu, waende kwa hiyo ofisi, wabadilishe.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Mfalme akasumbuliwa na ndoto.
Yes.
Akaita wachawi wake.
Ndio.
Wachawi wakamwambia hatujui, hatujui mahali wanatoanga msaada inafanya wakuassume na wakudharau.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo line ikatike, ikuwe connected kwako.
Amen. Ndio.
Yaani kile kimefanya wakudharau, kile kimefanya wakupuuze, maana wako na msaada kwingine, hiyo ikatike na wakuwe directed kwako, na wakifika kwako, ile ripoti ya kwanza wabadilishe, ile faili ya kwanza itupwe, waweke faili mpya.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio. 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 Amen. Ndio. Itupwe. Ndio.
Yusufu aliingia gerezani sababu ya kurape bibi ya mfalme.
Ndio. Yes.
Yaani faili ya kwanza ilikuwa imeandikwa rape case.
Yes.
Rape case.
Yes.
Faili ya pili ikaandikwa prime minister.
Ndio. Amen. Hey. Hey.
Yule yule alifanya order akasema rape case.
Ndio. Yes.
Ndiye alifanya order akasema toa rape case, uandike prime minister.
Ndio. Ndio. Amen. Hey.
Praise the Lord.
Amen.
Yule yule aliandika kifo ya Mordekai ndiye aliyekuja hapo akasema huyu kijana awekwe kwa farasi za kifalme, avikwe mavazi ya kifalme, apewe signature ya kifalme na azungushwe tauni zote, ikisemekana huyu mtu ndiye alisaidia mfalme.
Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yule yule si mwingine.
Ndio.
Na aliposema hivyo, mfalme akamwambia, unajua nini?
Yes. Ndio.
Hiyo mambo yote umesema, enda ufanyie Mordekai.
Yes. Amen.
Kuna mtu amechukiwa hapa.
Ndio.
Kuna mtu ako na adui.
Yes.
Kuna mtu ako na adui.
Ndio.
Huyo adui yako ataletwa kwa laini yako.
Yes. Amen.
Huyo ndiye atakaye kusaidia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine sasa Aliyekuwa anasema wewe ni ovyo, yani na alikuwa anaongea hadharani mbele ya watu, amezunguka ako mbele ya farasi, na wewe sasa uko juu ya farasi.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Yeye anatembea miguu, wewe uko juu ya farasi.
Ndio. Ndio.
Akisema huyu mtu ni yeye alisaidia mfalme, huyu mtu ni mzuri sana.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Hayayaya, ni kukumbukwa, ni kukumbukwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Leo ukumbukwe, leo ukumbukwe, Mungu akukumbuke.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Wale waliongea mabaya yako wakuje wabadilishe.
Ndio. Ndio.
Wale walisema haufai wabadilishe leo.
Ndio. Amen.
Hiyo faili mbaya, hiyo faili mbaya, anza kuondoa hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ondoa faili mbaya, ondoa faili mbaya, hiyo faili ya kifo leo tunaiondoa.
Iondoke. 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 Iondoke.
Hiyo maandiko mbaya waliandika kifo, leo tunaondoa.
Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Walienda kwa wachawi, wakaenda kwa waganga, hiyo faili ya kansa chukua utupe hiyo kara, hiyo faili tupa leo, hiyo faili ya wachawi tupa leo.
Iondoke. Iondoke. Ndio. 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 Ndio.
Mimi ninasema kesi yangu haitaamuliwa na maadui zangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kesi yangu haitaamuliwa na waganga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kesi yangu haitaamuliwa na mapepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo Jehova akuje haraka, akuje haraka kwa hiyo nyumba yako.
Ndio. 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 Yeah.
Jehova akuje haraka kwa ndoa yako.
Ndio. Akuje. Ndio.
Malaika, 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 malaika wakuje haraka kwa maisha yako, wabadilishe, watoe kifo, watoe uganga, watoe uchawi.
Ndio. Ndio. Wakuje. Ndio. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faili mpya inuliwe, faili mpya inuliwe, faili mpya inuliwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ikiinuliwa, Mungu akukumbuke, Jehova akukumbuke.
Ndio. Amen. Amen.
Wale walikuongea wabadilishe, wale walikusema wabadilishe.
Ndio. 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 Amen.
Kuna faili itabadilishwa.
Ndio.
Mimi sijui ni ya nani, lakini yule ako tayari.
Yes. Ndio.
Hiyo mateso imetosha.
Ndio.
Hautaingia kwa shimo tena, hautaingia kwa kifo tena.
Ndio. Ndio.
Hiyo faili kwa ibada hii inaondolewa na tunapokea faili mpya, faili ya baraka zetu tunaipokea leo, faili ya baraka zetu mali imekawia.
Amen. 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 Ndio. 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 Yes.
Huenda ni watu wameishika, huenda ni watu wameishika.
Ndio. Ndio.
Tunafaa kuwa mbali sana, lakini kuna mtu amekalia faili yako.
Ndio. Yes.
Kuna mtu amekalia faili yako, yaani unafaa kuendelea, lakini kuna mtu ameikalia.
Ndio. Ndio. Yes.
Ah, leo waondolewe, leo waondolewe wale wamekalia faili yako, waondolewe, na wakiondolewa faili ichomoke.
Yes. Ndio. Waondolewe. Ndio. Ndio. Waondolewe. Ndio. Ndio.
Sijui unafaa kuwa wapi, sijui unafaa kuwa wapi, lakini kile kiko ndani yako kinafaa kukupeleka mbali.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Kama kuna mtu amekuzuia, hata kama ni nani, awachilie faili yako na Mungu akukumbuke.
Ndio. Ndio. Awachilie. Ndio.
Mungu atakutetea.
Ndio.
Mungu atakutetea.
Ndio.
Mungu atakutetea.
Ndio.
Hata na mimi Mungu anitetee.
Ndio. Ndio.
Hata wa Reverend Mungu amutetee.
Ndio. Ndio.
Pastor Jacob Mungu amutetee.
Ndio. Ndio.
Asha wote wale wanapitia magumu Mungu awatetee.
Ndio. Ndio. Amen.
Praise and worship wale wako na kilio Mungu awatetee.
Ndio. Ndio. Amen.
Wazee wote Mungu awatetee.
Ndio. Ndio.
Mungu awatetee.
Ndio.
Kwa kazi zenu Mungu awatetee.
Ndio. Ndio.
Wamama wote, wamama wote Mungu awatetee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu awatetee.
Ndio.
Jesus winner ya Joska Mungu akutetee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen. Yes.
Rabashakata rabashanda. Enda mbele za Bwana, neno la Bwana. Endelea, endelea kuambia Bwana akutetee. Mwambie Bwana, umeteswa kwa sababu ya ndoto zako, umeteswa kwa